Na mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa na maridhawa cha Nijuze. Jina langu ni Pasco Kabea na nyuma ya kamera yupo Singo Kimbweleza. Leo katika Nijuze nataka nikufahamishe barakoa ambayo ilikuwa ikitumika enzi za mkoloni. Barakoa hii, cha kustajabisha, ilikuwa ni barakoa ya chuma. Wengi wetu tumekuja kuifahamu barakoa hasa hasa katika kipindi hiki cha Uviko 19, lakini ukweli ni kwamba barakoa imekuwa ikitumika enzi na enzi, hasa katika enzi za mkoloni. Barakoa ilikuwa ikitumika katika kuwazuia Waafrika wasifanye shughuli mbalimbali, na hapa iliyokuwa inatumika ilikuwa ni barakoa ya chuma. Kwa nini barakoa ya chuma ilitumika katika kipindi cha mkoloni? Kwanza kabisa, barakoa ya chuma ilitumika kwa lengo la kumzuia Mwafrika asile wala kutumia chochote kile kilichokuwa kikipatikana shambani kama maembe, miwa na hata vitu vingine. Hivyo walimvalisha barakoa ya chuma asitumie kabisa vilivyokuwa vikipatikana shambani. Lengo la pili la kumvalisha Mwafrika barakoa ya chuma ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Mwafrika asiimbe nyimbo zake za asili ambazo zinaweza zikamchochea aweze kupigania haki yake kama Mwafrika kwa kushika majembe, mapanga na hata vitu vingine kumpinga mkoloni. Hivyo mzungu akaona njia rahisi kabisa ni kumvalisha Mwafrika barakoa ya chuma kama sehemu ya kumzuia asiendelee kuimba nyimbo za kizalendo ambazo zinaweza zikasababisha akose kabisa kupata ule moyo au morali ya kumpigana na mtu mweupe. Kuvaa barakoa ya chuma kipindi hicho ilikuwa ni kuhakikisha kabisa Mwafrika asiweze kuongea na mtoto wake, hasa mzazi wa Kiafrika asiongee na mtoto wake katika kipindi hicho. Lengo ni nini? Ni kutaka yule mtoto wa Kiafrika anayezaliwa asiongee lugha ya Kiswahili au lugha yoyote ile ya Kiafrika. Kwa lengo walikuwa wanaamini lugha hiyo ilikuwa ni lugha ya kishenzi na isiyohitajika kwa kipindi kile. Nafikiri mpaka hapo katika Nijuze umepata kufahamu barakoa ya chuma iliyokuwa ikitumika katika enzi za mkoloni. Kipindi hicho ulikuwa bado hujaifahamu barakoa, ulikuwa ukiiona manesi ama watu wa upasuaji hospitalini walikuwa wakitumia kuvaa, na katika kipindi hiki cha Uviko umekuja kuijua barakoa katika kuhamasishwa ama kwa njia ya kuhamasishwa kuitumia ili hali uweze kuitumia kama sehemu ya kujikinga na virusi vya Corona. Narudia kusema jina langu ni Pasco Kabea na hiyo ilikuwa ni Nijuze. Nyuma ya kamera yupo Singo akimweleza UoI TV, Tulonge Kidigitali.